Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kuifukuza nuru yetu ifukuze shetani aliye pepo mwovu, mwanadamu gizani na kumwingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili watoto hawa watakaoondolewa dhambi asili uwafanye hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yao, kwa jina la Kristo Bwana wetu. Iwakike nguvu ya Kristo Mwokozi, tunawatia alama yake ya mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele na milele. Sasa tutawapaka watoto mafuta ya wakati wetu. Ndugu zangu, tumwombe Bwana Mungu Mwenyezi awajalie watoto hao uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Na sasa naomba sote tusimame na tukiri imani yetu, imani ambayo kwa ajili ya watoto hawa siku ya leo wabatizwa. Ndugu zangu wazazi na wasimamizi, watoto mliowaleta karibu watapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yao siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hii ndiyo imani ya kanisa wanapobatiza watoto. Mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Je, mwataka watoto hawa wapate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote hivi sasa? Haya za kubatiza kwa jina la Ili muunganike na taifa lake, muendelee kuwa viungo vya Kristo, kuhani, nabii na mfalme hadi mpate uzima wa milele. Wapendwa, mmekuwa sasa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Nguo hii nyeupe ni ishara ya cheo chenu, nanyi mkisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zenu, mkaifikishe safi katika uzima wa milele mbinguni. Pokeeni mwanga wa Kristo, ninyi watakatifu mmepewa mwanga wa Kristo mpate kuulinda. Mwasaidie watoto watembee daima kama watoto wadogo, mdumu katika imani, na hivyo mwishi huko mbinguni, watoto hawa pamoja na watakatifu wote waweze kumsifu Bwana.
Bwana wetu Yesu aliyewafanya viziwi wasikie na bubu waseme, akujalie uweze kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa mdomo imani ya Kristo kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Ndugu zangu, watoto hawa waliozaliwa upya kwa ubatizo sasa wanaitwa watoto wa Mungu, na ukweli ni watoto wa Mungu sawasawa na sisi. Baadaye watapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Tena katika komunyo takatifu watampokea Bwana aliyejitolea sadaka. Sasa kwa jina la watoto hawa wa Mungu tusali kama Bwana alivyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni, tusimame.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe